Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayeniangalia na wewe unayenisikiliza, nina ujumbe ambao Mungu amenipa kwa watu, na mara popote ambapo unaniangalia na kunisikiliza, ingia kuomba baada ya kuona ujumbe huu. Omba sana, muombe Mungu ili madhara ya nilichokiona yapungue. Nimeona kuna kimbunga, hicho kimbunga kilikuwa ni kimbunga ambacho sio cha kawaida, kimeleta madhara makubwa sana. Nimeona watu wengi wamekufa kwa sababu ya hicho kimbunga, lakini tutakapoomba madhara yake yatapungua. Na hicho kimbunga nimeona kinatokea maeneo ya kanda ya Ziwa. Watu wanaoishi kanda ya Ziwa muingie kuomba, ikiwezekana funga kabisa. Hata wewe ambaye haupo kanda ya Ziwa, lakini kuna ndugu yako yuko kanda ya Ziwa, hebu omba kwa ajili ya huyo ndugu yako, omba kwa ajili ya watu ambao wapo huko, omba kwa sababu nimeona kimetokea kanda ya Ziwa, lakini baadaye kikasambaa mikoa mingine, kimeleta madhara mpaka kwenye mikoa mingine, lakini kila mahali hicho kimbunga kilikuwa kinaua watu, wanakufa, kinaua kwa sababu kimeangusha nyumba, kimeondoa mapaa ya nyumba. Mimi nakusihi tuombe kwa pamoja, na mimi naingia kuomba na wewe uombe. Tutakapomuomba Mungu, madhara ya hicho kimbunga yatapungua, madhara yatapungua. Nimesema madhara yatapungua. Omba sana, na watu ambao wapo Mwanza wanaweza pia kusogea kwenye maeneo. Angalia nyumba yako imekaaje, angalia, kwa sababu hicho kimbunga nyumba nyingi zimeanguka, watu wengi wamekufa, na watu ambao wanafanya kazi kwenye maeneo ya ziwani, unaweza ukawa makini zaidi, ongeza umakini wako, lakini pia kuomba zaidi, kwa sababu maombi yana uwezo kusaidia kupunguza madhara, na Mungu atakubariki na wewe ambaye upo kwenye mikoa mingine, kwa sababu madhara yameleta mpaka mikoa mingine. Kuna vilio na maombolezo kwenye nchi ya Tanzania, kuna msiba mkubwa na vilio vingi kwa ajili ya Watanzania. Na kusii mahali ulipoomba sana, na Mungu atasababisha jambo.